Hizi ni ripoti kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kunapigwa mchezo mkubwa, mchezo ambao unapigwa hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba dhidi ya ASEC Mimosas ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa namna ambavyo umeizoea Simba kwenye michezo mikubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika, muda kama huu mashabiki huwa wamejitokeza wengi sana hapa getini na foleni inakuwa ni ndefu ya kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo, lakini leo sio kama siku zote, bado idadi ya mashabiki ambao wanajitokeza hapa sio kubwa. Wanakuja taratibu taratibu, na kwa namna ambayo pia nitakwenda kuzungumza nao, utasikia maoni yao, kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo wa leo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Benjamin Mkapa haijachangamka bado, muda ni saa 10 kamili za jioni na sasa ni mchana, masaa machache sana yamesalia kuelekea muda huo kwenda kutazama mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Benjamin Mkapa ni hapa. Kitenge TV tupo kwa ajili ya kuleta updates na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo wa leo kufika tamati. Nachokifanya hapa ni kwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba waliojitokeza hapa kupata maoni yao mapema kuelekea mchezo wa leo. Nini ambacho wanaweza kutueleza kabla ya mchezo huo kwenda kuanza na nini ambacho wanakiona kwenye mchezo huo husika. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi. Hii ni Kitenge TV. Tuko hapa Benjamin Mkapa, kaa na sisi.
Mwitiko kwa siku ya leo unaona kidogo, lakini bado muda mwingi.
Okay. Muda bado upo.
Muda bado upo. Hatukati tamaa kwa sababu sisi Simba ni timu yetu. Hatuwezi kumwachia mtu yoyote.
Hapa mimi na yule ndugu yangu sikapigwa tatu kule. Mimi namrudishia leo hapa.
Tatu. Kaka, hali yako?
Safi.
Kwema?
Namshukuru Mungu tumeamka salama, tayari tuko kwa Mkapa kusapoti timu yetu tupate point 3 mbele ya ASEC.
Heri.
Yes, kutafuta nafasi ya robo finali.
Sawa, ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Matumaini yako yakoje mpaka sasa? Mchezo tumebakisha muda mchache sana kwenda kushuhudia.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, wachezaji chini ya Kadena, Matola na jinsi tunavyosikia hadi kwenye mitandao ya kijamii wote tayari wamejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kushindana na ASEC Mimosas tuweze kupata point 3 leo. Cha pili, waliokuwa kwenye timu zao za taifa, kwa mfano mtu kama Inonga, Chama, Ntibazonkiza tayari washarejea kikosini. Ehe, ni uhakika upo.
Uhakika upo?
Jambo lingine ni rekodi inayotubeba Simba tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani, hasa mechi hizi za kimataifa, mechi ambayo unajua FIFA, CAF wote wanakaa wanamulika macho yao huku kuangalia Simba ya kimataifa inachezaje kwenye mechi kama hizi. Simba inavyocheza ligi na kimataifa inakuwa tofauti kabisa. Kwa mantikio na imani tunaenda kupata pointi 3 na goli kuanzia 2.
Bana, nimependa hichi Amunike.
Zamani nilikuwaga nafundisha timu ya wilaya. Sasa tukachukua kombe.
Kwa Amunike jina lako.
Kwa tulipochukua kombe kipindi hicho ndo Stars iko AFCON na nini na kocha Amunike. Sasa tulipochukua kombe sasa wachezaji wakaniita Amunike.
Ndo akakuita wewe Emmanuel Amunike. Ulikuwa fundi sana.
Kwa hiyo ni nickname. Sasa cha kufanya tunaenda kucheza na ASEC Mimosas. Wana wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu wa michuano hii ya CAF, lakini kuna wale ambao wako hapo muda mrefu kama kina Sankara Karamoko, kuna Kofi Kwame ametoka TP Mazembe, ana uzoefu wa Champions League, amebeba mara 3. Lakini pia kuna jinsi ambavyo naona wanashambulia, safu yao ya ushambuliaji ni nzuri sana. Kwenye ligi sawa kwa nafasi ya 3, wana magoli zaidi ya 20. Kwa hiyo ina maana safu yao ya ushambuliaji ni nzuri, wanacheza vizuri sana. Simba safu yetu ya ushambuliaji tuna magoli, ila safu yetu ya ulinzi pia inaruhusu magoli. Sasa kufanya hapa ni timu ifanye nini ikiwa haina mpira na ifanye nini ikiwa na mpira. Kuna vitu vile vinaitwa horizontal compactness and the vertical compactness ya timu. Timu inavyocheza, inavyoanzisha mipira. Wanafanya build up kwa kutumia kipa aina gani? Sina uhakika na Manula kama amekaa sawa, alipata majeraha kidogo kwenye mazoezi. Lakini Alisalim kama anaanza, ana uzoefu wa kucheza na hii back four ya Simba ambayo Mzimbwe, Kapombe au Mwenda, Malone na Inonga, double pivot nikitembea na Kanuti na Mzamiru au Ngoma na Mzamiru, lakini pia namba 10 akisimama kama mtu kama Chama, 11 akisimama Ntibazonkiza, 7 Kibu Dennis, false 9 akisimama Jean Baleke, baadaye akatokea benchi mtu kama John Bocco. Nakumbuka last time tunacheza na ASEC hapa, anatokea benchi Bocco, anachekecha, anatoa assist kwa Peter Banda, tunapata magoli 3.
Sawa, vizuri sana.
Kwa imani hiyo na rekodi hiyo tulionao dhidi ya ASEC, na imani Simba tunashinda.
Sawa. Hii bana, hiyo ni tathmini ya kiufundi tumepata kutoka kwa Amunike hapa. Pasina shaka utakuwa umeelewa. Tuendelee kuzungumza na wengine. Brother umekaa nyuma sana. Kinyonge, mbona umekaa kinyonge? Sogea hapa uonekane. Mbona kinyonge?
Aso kinyonge.
Kwema lakini.
Bonge la vibe kama kawaida.
Ambacho kimenishangaza kidogo kwenye dimba la Benjamin Mkapa muda huu, ukiangalia namna ambavyo mashabiki wa Simba wanajitokeza kuingia uwanjani, unaweza ukatafsiri mwitikio umekuwa mdogo. Kwanza kwako kama mnyama mwenyewe unakiri
Kiukweli tuna akili kwa sababu kusema ukweli ni kitu bora. Tofauti na mechi ambazo za nyuma ambazo tulikuwa tunacheza. Watu tulikuwa tunaitika vizuri, lakini kulingana na hali ya mazingira iliyopo katika klabu yetu kidogo washabiki mwitiko kwa siku ya leo unaona kidogo, lakini bado muda mwingi.
mwitikio unakuwa mdogo? Okay. Muda bado upo.
Muda bado upo. Hatukati tamaa kwa sababu sisi Simba ni timu yetu. Hatuwezi kumwachia mtu yoyote. Sisi ndio wenye nchi bro.
Okay.
Sisi ndio wenye nchi. Kwa tunatawala nchi, tunatawala, tunafanya kile tunavyotaka sisi.
Nakuelewa.
Kwa sisi hatunaga mbambamba.
Sawa.
Muda utasema.
Jana kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari, kocha Kadena alizungumza kwamba anaomba mashabiki wa Simba wasimwachie mwenyewe mchezo huu, anatamani mje kwa wingi msapoti timu na kufanya kile ambacho mmekuwa mnakifanya kila siku kwenye michezo ambayo Simba huwa inacheza. Nataka uzungumze na mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani hawajafika sasa, uwaambie nyie tayari mshakuja Mkapa na wao waje.
Kwanza nawaomba sana washabiki wenzangu wa klabu ya Simba kwamba tuhudhurie wote kwa Benjamin Mkapa, tuje kuangalia game, tuje kuonyesha vibe letu la siku zote, kwa sababu sisi ndio washabiki bora Afrika. Inajulikana na hakuna sifahamu, na tunzo tunayo, tunajivunia washabiki bora.
Ndio, na tuzo mmepewa.
Kwa hiyo ili tuendeleze kujulikana kwa washabiki bora, tuje kujaa uwanjani. Kwa hiyo naomba kwa sababu muda uko mwingi, basi alikuwa karibu aweze kuhudhuria katika eneo hili. Kocha wetu amini kwamba kweli ni klabu bora, hiyo tuna shabiki bora na vibe yetu liendelee kama kawaida.
Sawa. Bana, kabla sija kwako, njoo ndugu mtani. Njoo, usiondoke. Simama hapa, simama hapa. Simama katikati yao hawa, simama katikati yao. Simama hapa. Simama hapa.
Usiogope.
Jana usiku wa kuamkia leo wamecheza Algeria hawa.
Mzee wa
Ndio.
Na isivyo bahati wamepoteza mchezo kwa idadi ya goli 3. Ni mchezo wa kwanza pia kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Mimi nataka nizungumze na wewe. Kwanza matokeo wewe umeyapokeaje?
Cha kwanza matokeo nimeyakubali kwamba nimeyakubali
Safi. Kifootball tunasema.
amewekwa vizuri.
kifutboli kwamba tumewekwa vizuri. Kuna cha kujifunza. Game kama ya jana pale, mimi namlaumu kocha wangu moja kwa moja namna game approach alivyoelekea. Uwezi blaza ukawa unacheza ugenini na timu kama Belouizdad ambayo kabisa kwenye 10 bora Afrika imo. Sisi ambao bado sasa hivi Yanga tunajitafuta ili tuwe title contender, unakuja kwenda kucheza game yenye open kama hiyo. Unaona, kwangu mimi kama kipindi cha kwanza angeanza labda na backsili kwa sababu Mwamnyeto alikuwepo, akaanza na Baka ingesaidia.
Ingesaidia hiyo.
Ila sasa kulingana na game ilivyokuwepo inaendelea, akawa anabadilika moja kwa moja. Uwezo ukaanza, ndo maana hata ile sababu ya kumtoa Mdasili, that's why yeye alikuwepo ameenda kuataki zaidi.
Okay.
Kweli tumeingia kwenye mtego, tumepigwa na game inayokuja tunakuja kucheza na mtu ambaye ni mgumu kweli kweli, ili si hata la kufichana na nini, kila mtu anajua Al Ahly atakuja hapa tarehe 2.
Sawa. Nakuelewa.
Kwa hiyo nawaomba viongozi wangu wa Yanga kama wananisikia wajipange kwa kweli. Na
Sawa. Baada ya kuangusha leo uko hapa. Unawatazama watani. Matumaini yako kuelekea mchezo wa watani. Nini ambacho kinakwenda kutokea?
kwanza mimi ni mpenzi wa mpira, ni mpenzi wa mpira. Ya Simba kama watashinda,
Na kuna mwandamizi ya kusikiza kwa makini hapo, njoo karibu. Unaongelea unasikilizia mbali, mpishe. Njoo. Sisi wote si watu wa mpira shekhe. Wewe njoo karibu. Usiondoke, mimi usinikimbie.
Mwache amsikilizie.
Basi sogea tumsogelee. Tumsogelee. Haya, ongea kusikiliza vizuri.
kama Simba watashinda itakuwa ni furaha kwao. Itakuwa ni furaha kwao.
Kwenu sio furaha.
Ka unyonge katakuwepo kidogo. Unyonge utakuwepo kidogo.
Unyonge atakuwa mwingi.
Unajua tatizo ni nini? Sisi Simba na Yanga the way tulivyo.
Kwanza mabango umeyaona? Muulize bango kaliona?
Unapokuwepo umeshinda kwa
Bana, umesikia swali hilo?
Bango umeliona Manzese? La jana.
mabango yanaishiria ishiria. Tuna
Yaani sio yale ya kwenu ya 5 ambao mlimfunga Simba Sport Club. Mabango ambao mlifungwa jana 3-0. Umeliona?
Watu wameweka.
Watu wameshaweka.
Bado sijaliona bango.
Manzese ukienda darajani pale.
Anahitaji muda alione.
Nitahitaji muda.
Ukienda pale nani location ni pale Manzese darajani tip top pale.
Location ni wapi?
Ukienda pale ile darajani pale.
Bango liko pale.
Yeah.
Pale kote limeenea bango la 3-0 mechi ya jana.
Asante.
Unajua malipo ni hapa hapa duniani.
Bana, utafika ukalione.
Nitaenda kuliona. Nitaenda kuliona.
Sio utaenda, nitakuonyesha hata kwenye simu.
Nitaenda kuliona. Sasa cha muhimu, Sisi washabiki wa Simba na Yanga tumekuwepo na ile muemuko. Kwa mfano kama sasa hivi Simba atakapo win hii game, ina maana watakuwepo kama wametufunga sisi. Vile vile hata sisi jana kama tungeshinda, inakuwepo kama vile tumewafunga nini? Tumewafunga Simba. Kwa hiyo mimi kikubwa nimeacha shughuli zangu kwa sababu mimi mpira upo kwenye damu, nimekuja kuangalia kuenjoy football.
Kuja kuenjoy football.
So far so good, Simba wakiwini ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Kama wakifungwa tutaongea.
Kitu kimoja nilikuwa nawapenda sana kuambia sana washabiki wa Yanga. Nimwambie kwamba ujue wakati Yanga wanamwangalia Simba, Simba ana time ya kumwangalia Yanga. Kwa sababu Yanga na Simba, yani Simba na Yanga sio level yao. Kwa sababu Simba ni level kubwa bro. Wakati tumeacha mbali mno.
Mmewacha mbali.
Wakati Yanga anamwangalia Simba, Simba sisi tunaangalia watu wale kwa juu zaidi yetu. Umeelewa? Nikwambia na utofauti utapatikana. Wacha hizi game zianze. Ndipo utapokuja kujua. Alafu sasa huko sio shirikisho ambako watu wametupwa. Huku ni klabu bingwa ambao watu tumepita kwa uwezo wetu binafsi. Ndio utajulikana nani kinyombolelo, nani nani.
Nani nini?
Nani kinyombolelo, nani mwamba anatoboa.
Nani kinyombo helo ni nini?
Ah, hiyo kinyombolelo nikisema watanipiga. Watanipiga kaka.
Bwana, tumalize hapa mdau, tumalize.
Nafikiri.
Kila mtu ameeleza maoni yake. Sema pale unaonekana vizuri kabisa.
Ndio.
Kila mtu ameeleza maoni yake.
Kabisa.
Nataka kusikia kutoka kwako. Mchezo ukiwa unaenda kuchezwa kama hivi, kila mtu anakuwa na utabiri wa idadi ya ushindi ambao unakwenda kupatikana. Amna shaka unaziona ngapi?
Of course kabisa, kwanza mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri sana.
Au ngumu kuzitaja?
No. Hapa mimi na yule ndugu yangu sikapigwa tatu kule. Mimi namrudishia leo hapa.
Tatu.
Zile tatu nazirudisha hapa.
Anakulipia huyu.
Na kulipia leo hapa. Na uzuri mwana Yanga amekuja kuangalia kwamba anazirudisha vipi. Na ili ajifunze namna ya kucheza ligi ya mabingwa.
Okay.
Unajua kucheza ligi ya mabingwa sio mihemko. Kilichowaponza Yanga ni mdomo.
Mdomo mwingi.
Mdomo mwingi. Wewe haiwezekani una mechi ya kimataifa, mechi ya klabu bingwa unaendelea kusherehekea za Simba goli 5. Imeshapita wiki mbili unaendelea kusherehekea. Kwanza mashabiki wa Yanga mimi naona ni watu wa ajabu sana. Juzi hapa wameenda kuweka bango pale, unaona pale nani Ilala pale. Pale Karume. Wameenda kuweka skrini kubwa sana pale, wanaangalia marudio ya Simba na Yanga alafu wanashangilia utafikiri mechi.
Sasa furaha yao shekhe. Eti tueleze.
Ehe. Sasa subiri basi.
Si furaha yenu.
Ndio ndo maana
Mwacha amalize.
Tumwache amalize.
subiri basi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ili wajifunze. Si umeelewa? Hicho ndo kilichowaponza. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani ulishapata pointi 3 kwa mtani. Tulishakubali tumepigwa 5. Na siku zote niliwaambia unapomfunga Simba goli 5 ameinama, ujue anatunga sheria. Akija kiubuka ndugu yangu utashindwa kukaa.
Pamoja. Sawa.
Sasa kushindwa kukaa kwa Yanga ndo kumeanza jana. Alafu sisi leo tunaianza shughuli hapa. Tutamkamua huyo jamaa. Tukishamkamua tarehe 2, narudia tena, tarehe 2 ambao ndo hii Disemba, ambao ni Yanga wanakuja kucheza na Al Ahly hapa.
Tarehe 2 Disemba.
Ndio siku ya Yanga kutoa mabango yote Tanzania.
Sawa.
Popote pale walipoyaweka ndo watayari. Wakishindwa sisi Simba ndo tutayatoa. Tutayatoa kivipi? Tutabandika mabango ya Al Ahly kama yalivyobandikwa leo ya jana pale Manzese, ukienda darajani pale limewekwa pale 3-0.
Sawa.
Salasa tunasema kwa Kiarabu.
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Kwa hiyo unaona watu wa Yanga wajiangalie.
Nimekuelewa vizuri sana.
Hii ni ligi ya mabingwa. Hujaingia ligi ya mabingwa na miaka 25. Umeingia badala kujipanga wewe unaenda na pelepelele zile za kucheza cheza ndombolo za hapa nyumbani. Huku ni ligi ya mabingwa, huku ni kwa wakubwa. Na ndio maana jana Simba Sport Club wamempa pole mtani, karibu hii ndio ligi ya mabingwa.
Sawa. Umeeleweka vizuri.
Lakini mtani hakujibu.
Amekaa kimya.
Amekaa kimya. Sasa sisi tutamjibu leo tena.